Idadi ya wapigakura wapya ambao wamejitokeza kusajiliwa ni ya chini mno kufikia sasa, huku shughuli hiyo ikielekea siku yake ya nne. Vituo vya kujisajili vimesalia pweke, huku tume ya IEBC ikilenga kuwasajili wapigakura wapya milioni 7.2 kufikia mwezi Novemba. Sam Gituku anaangazia idadi ya wapigakura kimaeneo ikiwa wote wanaolengwa watasajiliwa.
Makarani wa IEBC wa usajili wa wapiga kura wanalazimika kukaa kwa saa kadhaa bila wateja. Wanaofika wakija mmoja baada ya mwingine, wengi wao vijana. IEBC inakadiria Wakenya milioni 7.2 wametimiza umri wa miaka 18 ila hawajasajiliwa kuwa wapiga kura. Kila kaunti ina lengo lake, vijana nao wana lengo.
It has been my wish that I could vote a leader who has the skills of a good leader. But now that I have an opportunity, I know I'm going to do it, and I'll do it perfectly.
Let's pray that the government itakuwa better this round, economy itakuwa better and education itakuwa more easier.
Idadi ya wapiga kura wapya milioni 7.2 ina umuhimu wake, wakiwa na uwezo kuathiri matokeo ya uchaguzi hasa wa urais. Katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2017, wapiga kura milioni 19.6 walikuwa wamesajiliwa. Rais Uhuru Kenyatta alipata kura milioni 8.2, Raila Odinga akimfuata kwa kura milioni 6.7. Uchaguzi huo ulibatilishwa na mahakama ya juu. Eneo la Pwani linatarajiwa kuwasajili wapiga kura wapya 637,000. Idadi hiyo itafikisha jumla ya milioni 2.36. Kaunti za Mombasa, Kwale na Kilifi zinaongoza kwa idadi ya juu ya wapiga kura. Eneo la mashariki ya juu katika kaunti za Meru, Tharaka Nithi, Embu, Isiolo na Marsabit, wapiga kura wapya 535,000 wanalengwa. Wakisajiliwa, idadi itafika milioni 1.9. Eneo la Ukambani linalenga kuwasajili wapiga kura wapya 563,000 ili kufikisha jumla ya kura za Ukambani zaidi ya milioni 2. Eneo la kati ambalo linamezewa mate na waniaji wa kiti cha urais lina wapiga kura wapya zaidi ya milioni 1. Wakinaswa, jumla ya wapiga kura wa eneo la kati itafika milioni 4. Bonde la Ufa lenye kaunti 14 linabeba kura nyingi zaidi. Wapiga kura wapya milioni 1.7 wanalengwa. Hii itafikisha kura za eneo hilo kuwa milioni 6.4. Magharibi mwa taifa kuna wenyeji 715,000 wanaolengwa kuwa wapiga kura. Hii itafikisha kura za kaunti 4 za eneo hilo hadi milioni 2.65. Eneo la Nyanza huenda likafikisha kura zake hadi milioni 3.7 ikiwa wapiga kura wapya 998,000 watasajiliwa. Kaunti ya Nairobi inasalia na kura nyingi zaidi, wenyeji 834,000 wanalengwa kusajiliwa na kufikisha orodha ya Nairobi ya wapiga kura hadi zaidi ya milioni 3. Kaunti 4 huenda zikawa na wapiga kura zaidi ya milioni 1 kila moja, zikiwa pamoja na Nakuru, Kakamega na Kiambu, huku Meru na Machakos zikifuata. Wanasiasa hasa waniaji wa kiti cha urais watakuwa wakiangazia kushawishi maeneo chini ya mikoa ya zamani kupata uungwaji mkono na kuboresha nafasi zao za kuchaguliwa kuwa rais.
It puts us in a situation where when we want to negotiate, we be able to say mutatufanyia, tuko na kura milioni hizi. Lakini sasa ikiwa wewe kura zako ni kidogo, mimi ni mwanasiasa, niende nikae na jimbo fulani linaambia kura zetu milioni 3, alafu nije huku kwetu niambie kura yako milioni 1, nitakwenda wapi?
Sam Gituku, runinga ya Citizen.